Na kupeleka kaunti ya Uasin Gishu, mwenzetu John Wanyama yuko pamoja na maafisa wa tume ya IEBC. Shughuli yao ikiwa kule ni kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2017 ulivyokuwa ama ulivyoendeshwa, na pia vile vile nafikiri jukumu kubwa pia ni sasa hivi wanajishughulisha na masuala ya mipaka, mapendekezo kuhusu kubadilishwa kwa mipaka na kadhalika. John Wanyama, kazi kwako, tuarifu zaidi.
Naam, Nimrod wako hapa wote wamejiandaa, vile unaona wamevalia nadhifu katika mavazi yao, na wanasema kwamba wako tayari kuanza pengine mafunzo kuwaelimisha wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu vile wanafanya kazi na vile wanajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na pia wanasema kwamba wanajitokeza kuweza kuwahimiza wananchi waweze kuendelea kujiandikisha kama wapiga kura ili waweze kujiandikisha na pia kupata maoni kutoka kwa wananchi ni vipi ama ni wapi walikosea pale ambapo wanataka wananchi waweze kuwaelezea. Kama waliweza kukosea basi waweze kurekebisha kabla muda huo haujaweza kufika. Tuweze kuongea na anayesimamia eneo hili, Bwana Jackton, pengine ni nini hasa na ni kina nani mnawalenga katika zoezi hili zima?
Asante sana Bwana Wanyama. Kwanza kabisa nataka kusema kwamba juma hili vile ambavyo umesema tumetenga mahususi tuelimishe umma hasa wananchi wa Kenya kuhusu mchakato mzima wa nini wa uchaguzi. Yale mambo ni nini hasa tume inafanya uchaguzi unapotokea. Na tumegundua ya kwamba Wakenya wengi kuna masuala mengi ambayo yanahusiana na tume na mchakato wa uchaguzi kwa jumla ambao hawafahamu. Kwa hivyo tunalenga umma mzima na hasa katika ile gatuzi la Uasin Gishu tunataka habari wafikie hasa nini kinafanyika kabla mtu hajachaguliwa.
Naam. Pengine kuna ile mambo ya mipaka. Wakazi katika kaunti ya Uasin Gishu wanajiuliza pengine idadi yao imeongezeka, kama kuna mna fununu yoyote mnajua pengine wataongezewa maeneo bunge ama yatapunguzwa?
Ni mojawapo ya masuala ambayo tunazungumzia katika juma hili, ni kuwapasha tu ujumbe ya kwamba tutakuwa na zoezi hili la zoezi ile ambalo linahusiana na nini na mambo ya mipaka, lakini watakuja kuambiwa baadaye. Kwa hiyo tunakisia huenda likafanyika baada ya nini ile zoezi la sensa.
Naam.
Ndio.
Naam, pengine pia tumeweza kuarifiwa kwamba mna changamoto, hamna pesa katika afisi yenu kuendesha shughuli hizi. Je, mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnapata pesa hizi na ama mnashughulika kivipi ndiposa muweze kufanya kazi zenu?
Hilo ni swala ambalo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Wafula Chebukati nafikiri ataweza kulizungumzia wakati atakuwa na nini kikao na wanahabari. Lakini kwa sasa sisi tunasubiri na tunaendelea na kazi yetu kwa mujibu wa sheria.
Liwe liwalo, Nimrod, punda akufe lakini mzigo ufike, wanasema hivyo. Lakini pengine madam, wewe unasimamia upande gani na ni nini hasa mnalenga kwa wananchi?
Kwa majina naitwa Janet Kosgei, nasimamia eneo bunge la Soi na ulivyoelezwa na mkuu wetu wa kaunti, tume ya uchaguzi na mipaka, tume huru ya uchaguzi na mipaka inatenga kila mwaka wiki moja ya kutangamana na wapiga kura, yani Annual Voter Education Week, ambayo tunatoka ofisini na kukutana na wananchi wetu, na wito wetu ni kuwa wajitokeze tuzungumze.
Naam.
Yeah.
Ndugu yangu, wewe ndio unahusika na mambo na vipatakilishi, tarakilishi, na hii ndio unaleta taabu na mushkili wakati wa kura. Viko sawa, mlivirudisha Nairobi ama viko wapi na viko katika hali gani?
Naam, Bwana Wanyama, nashukuru. Kwa majina naitwa Daniel Cheptot. Tunashukuru kwamba vyombo vyetu ambazo tunatumia kwa kazi ziko katika hali nzuri, ingawa inahitaji maintenance kidogo kidogo, na kwa sasa tunangoja ufadhili ili tuweze kufanya kazi hiyo, lakini kwa sasa tunaweza kuwaeleza wananchi kwamba vyombo hayo yako katika hali nzuri.
Naam.
Ndio.
Naam, pengine vyombo hivi mtavipeleka pia kule mashinani, wananchi waweze kujifahamisha, wale ambao hawajaweza kupiga kura siku moja wajue ni kitu gani.
Ya katika wiki huu ni lazima pia tuwe na vyombo hiyo kwa ajili ya kuweza kuonesha wananchi teknoloji ambazo tunatumia katika uchaguzi.
Naam.
Ndio.
Mtu wa mwisho kabisa Nimrod, tuweze kuzungumza na madam. Unasimamia eneo bunge la wapi na pengine ni matatizo yapi ambayo yako kule mnafaa kutatua?
Naitwa Veronica Lekopole katika Soi constituency.
Changamoto ile tuko nayo saa hii ni tunataka kuendelea kufanya registration ya voters, na tunataka kuchukua wakati huu kuelezea voters kwamba hiyo inaendelea, ni kama hawajajua vizuri kwamba hiyo exercise inaendelea kwa sasa, na tungependa kuwaelezea waweze kujitokeza kwa wingi. Hiyo registration inaendelea katika ofisi zetu.
Naam. Naam, Nimrod, vile umeweza kusikia kutoka kwa maafisa hawa ni kwamba tatizo ambalo wanakumbana nalo kubwa ni kwamba hawana pesa katika ofisi yao, na pia wanaendelea na shughuli nyingine ambayo ni ya upanzi wa miti. Kando na wao kuangalia kwamba kura zinapigwa vipi, pia wanajihusisha na yale pengine mazingira yako vipi. Wanapanda miti takriban 5,000 wao peke yao. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunakuwa tunafuatilia, na iwapo pia wananchi wa kaunti ya Uasin Gishu wataweza kujitokeza ili waweze kuja kutangamana nao, waweze kuelimishwa ni yapi wanafaa wafanye. Nimrod.